Wapendwa, tunaendelea na kipindi cha pili. Kwenye kipindi cha kwanza tumeishia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 3:10 ambacho kinasema, akasema, nilisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Sasa nilikuwa nikipenda kukuonyesha kwamba wakati Adamu kabla ya kula tunda, kumradhi, kabla ya kula tunda alikuwa akisikia sauti ya malaika. Alikuwa akisikia, maana malaika ndio huyo huyo aliyekuja kabla yeye kula tunda, alikuja kumwambia kwamba miti mingine yote unaweza kula, lakini ile miti miwili ambayo iliyo mule, lakini mti mmoja ambao alikatazwa, ujuzi wa mema na mabaya, usile. Hakuogopa wakati huo. Sasa wakati alipomaliza kula akajificha, akaogopa. Sasa kwa nini ameogopa? Kwa nini aliogopa? Kwa nini aliogopa? Kitu ambacho mnatakiwa kukielewa ni kwamba Adamu wakati alipopewa siri, nikisema Adamu ni pamoja na Eva pia, maana yeye ndio alikuwa wa kwanza kupata mafundisho. Walijua siri ya Mwenyezi Mungu. Walijua siri ya uumbaji. Walijua mambo mengi ambayo yanahusu viumbe vya kiroho. Ndivyo walivyopewa. Hayo ndio mafundisho ambayo walipata. Waliona ulimwengu wa giza gishi ulivyo. Walionyeshwa kila kitu, woga ukaingia, maana akili iliwajia, wakaogopa. Sijui kama unaelewa vizuri, wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa hiyo wale wote, sasa kitu ambacho naweza kusema ni kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya, narudilia tena, sio mti wa kawaida, bali walikuwa ni malaika. Na tunda walilokula ni mafundisho. Ni mafundisho ambayo walipata kutoka kwa malaika, ya kwamba angalia, hiki ni hiki ni hiki ni hiki ni hivi ni hivi ni hivi na hivi, ndio tunda. Kwa hiyo hawa waliokuja kutafsiri maandiko kutoka barani Afrika waliyachukua kimwili. Tunda wanaposema kwamba ni tunda, sio tunda, wapendwa wasikilizaji, kama Aple, sio tunda kama embe, aidha papai, sijui chungwa, chenja. Hapana. Tunda hapa ambalo walienda kula ni mafundisho waliopewa na malaika. Sijui kama inaeleweka. Tunaenda polepole ili mpate kuelewa tunda ni nini na ile miti. Tayari mnaanza kuelewa polepole. Na ndio maana kitabu cha Mithali sura yake ya kwanza mstari wa 7 inasema hivi: kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Ndivyo maandiko yanavyosema, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo wakati Adamu na Eva walipokula tunda, ndipo maarifa mengi iliwachia. Ndipo walipopata maarifa mengi, tena nasema mengi sana, ambayo ilishinda hata akili zao. Maana akili ilifunguka kwa kujua mambo ambayo hawangestahili hata kujua. Sijui kama inaeleweka. Sasa hicho ni kitu ambacho kilimsababisha Adamu aogope. Maana alijua, aliona ukuu wa Mwenyezi Mungu. Aliona ulimwengu wa giza. Ndivyo ilivyo macho ya Ibilisi na falme zake zote. Ukipiga macho kwa Adamu kumuona, sema aliogopa. Maana aliona mambo ya ajabu. Alifunuliwa vitu vya ajabu ambavyo vilipita fahamu, vilipita akili zake. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 inasema, mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi. Hivyo wakajishonea majani ya mti, wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Maana yake nini maandiko haya? Najua kwamba watu wengi wanasoma maandiko haya bila kuelewa, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tutaenda kuwafunulia nini maana ya kitabu aidha maandiko haya ya Mwanzo 3 mstari wa 7. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakatambua kwamba wako uchi, hivyo wakajishonea majani ya mti wakajifanyia mavazi ya kiunoni. Swali ambalo ninaweza nikakuambia ni kwamba ni je, Adamu hakufahamu kabla hajala tunda, hakufahamu kwamba yuko uchi? Hilo ni swali ambalo najiuliza na nakuuliza wewe. Unafikiri kwamba Adamu kabla ya kula tunda hakufahamu kwamba alikuwa uchi kabla ya kula tunda? Maana hapa anasema kwamba alipokula wakajikuta wakajitambua kwamba wako uchi. Je, hakujua kwamba yuko uchi kabla ya kula tunda? Mimi nitakwambia kwamba alijua kabla hajala tunda, alikuwa anajua kwamba yuko uchi. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema wakati alipomwona Eve alisema, huyu ni nyama kati ya nyama zangu, mfupa kati ya mifupa yangu. Maana yake ni nini? Alimuona Eve ili kusema mfupa, ili kuona nyama. Nyama ni nini? Ni uchi. Mwili ni uchi, ninapenda kusema mwili wa mtu ni uchi, eh? Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ili Adamu aseme kwamba huyu ni nyama kati ya nyama zangu, mfupa kati ya mifupa yangu, ina maana kwamba alimuona. Alimuona. Yeah, alimuona. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba alikuwa anajua kwamba yuko uchi, lakini kitu ambacho anachokiongelea hapa, jambo ambalo linaongelewa hapa kwamba walitambua wako uchi, sio uchi huu tunaosema kwamba hana manguo, hapana. Lakini huu uchi nitaenda kukuambia kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu nini maana yake. Sasa maandiko yanaendelea kusema kwamba baada ya kuogopa walijificha. Na kabla sijaenda huko, jinsi tumesoma, wakasema kwamba macho ilifunguka. Kwanza macho ilifunguka na baadaye wakajitambua kwamba wako uchi. Twende kwanza macho. Haijamaanisha kwamba kabla ya kula macho haikuwa inaona, ilikuwa ikiona. Wanaposema kwamba macho yakafumbuka, walikuwa wakiona, walikuwa wakiona, lakini walikuwa wakiona nini? Hilo ndio swali ambalo ni muhimu hapa kiroho. Ni kwamba wapendwa wasikilizaji, maana nilikwambia kwamba Adamu alikuwa alikuwa ni nafsi iliyo hai, alikuwa akiishi katika hali ya nafsi na ya kimwili. Wakati alipokuwa akiona kabla hajala tunda, alikuwa akiona kupitia macho ya nafsi. Na wakati alipokula tunda, macho ya nafsi yalifungama, macho ya kimwili yakafunguka, akajikuta yuko katika ulimwengu wa kimwili. Mafundisho ni magumu kidogo, ila naelewa, naamini kwamba mnaendelea kuelewa vizuri. Narudilia tena kwa wale wengine ambao wapate kuelewa vizuri. Wakati maandiko yanaposema kwamba baada ya kula tunda macho yalifunguka, haijamaanisha kwamba kabla ya kuja ya kula tunda hawakukuwa wakiona. Hapana, walikuwa wakiona, lakini walikuwa wakiona kupitia macho ya nafsi, sio macho ya kimwili. Baada ya kutenda dhambi, yale mambo ya kiroho, aidha mambo ya nafsi waliokuwa wakiyaona yalijifunga. Maana macho ya nafsi yalifunga, hakuna maana ametenda dhambi, hawezi kuwa tena katika ulimwengu wa nafsi, amekuwa mwanadamu. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi kwamba ninyi mlikuwa miungu, ninyi ni miungu wana wa aliye juu, lakini mnakufa kama wanadamu. Maana yake ni kwamba baada ya kutenda dhambi, nafsi, yani ulimwengu wa nafsi aliyokuwa akiona Adam, aidha mtu wa kwanza, macho hayo ya nafsi yalifunga, macho ya kimwili yakafunguka. Sijui kama inaeleweka vizuri. Huu ndio ufunuo ambao ni ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wanaposema kwamba walijikuta wako uchi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba ijapokuwa walipewa mafundisho, ijapokuwa walipewa siri ambayo haikuwa siri yao wenyewe, walikuja kujikuta kwamba wanakosa kitu fulani ambacho malaika wengine waliokuwa karibu nao walichokuwa nacho. Ni kitu ambacho hawakukuwa na zile silaha za nani? Za mwaminifu. Hawakukuwa na zile silaha za mwaminifu.
Waliona wa malaika walikuwa kila mtu anaenea, lakini wao walikuwa hovyo, walikuwa bure, walikuwa uchi. Huo ndio uchi ambao unaongelewa hapa. Baada ya kujiona hawana nguvu za kiroho tena, maana wametenda dhambi. Hawana tena, wako uchi, hawana mwili, hawana nguvu, hawana ulinzi ule wa nani wa kiroho tena kama gisi wanavyoona. Maana walifundishwa mambo mengi wakaona gisi malaika walivyo na vingine, lakini wao walijikuta kwamba hawana chochote kama gisi malaika wengine waliokuwa katika bustani hiyo walivyokuwa. Ufunuo huo, huu ni ufunuo. Kitu cha tatu, maandiko yanasema kwamba walijificha nyuma ya mti. Halafu malaika akaja akawauliza Adamu, Adamu uko wapi? Wanaposema kwamba alijificha nyuma ya mti, ni maana yake kwamba alikuwa akijificha nyuma ya malaika. Maana miti yote katika bustani ya Edeni alikuwa ni malaika, wakaenda kujificha. Maana yule malaika aliyekuja mida ya jioni kumtafuta, kumuuliza yuko wapi Adamu, ingelikuwa kwamba Adamu alikuwa akijificha nyuma ya miti ambayo ni kawaida, angelimuona. Macho yake ingesukuma angemuona, lakini kwa sababu alikuwa nyuma ya viumbe vingine ambavyo ni vya Mwenyezi Mungu ambayo ni malaika, alikuwa nyuma ya miti, alikuwa nyuma ya malaika wengine, ndio maana huyo malaika hakumuona, alimuuliza uko wapi? Na katika Mwanzo 3:11 inasema, akasema, ni malaika huyo, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Hapa malaika baada ya Adamu aweza moto kumwambia kwamba mimi naogopa, niko uchi, naogopa, niko uchi. Malaika alimuuliza, ni nani aliyekuambia kwamba wewe uko uchi? Maana malaika alijua kwamba ili Adamu hizi moto hapate kujua kwamba yuko uchi, lazima kuna mtu, kuna kiumbe, kuna malaika wa Mwenyezi Mungu ambaye alimwambia kwamba kuna mambo mengine, kuna mambo ya kiroho, kuna mambo ya kimungu, ili yeye kutambua kwamba yuko uchi. Kuwa uchi hapa, sisemi uchi huu. Naogopa kwa sababu niko uchi, kwa sababu sina nguvu, sina ulinzi kama gisi wengine walivyo, kama malaika wengine, na ndio maana mimi naenda kujificha nyuma ya malaika ambao wana ulinzi, wao wako vizuri, mimi naenda huko nyuma, maana ulimwengu wa giza unaniangalia, unanikodolea macho, unaniangalia. Sijui kama iko naeleweka ndugu zangu. Kwa hiyo malaika alimuuliza, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Malaika hakumuuliza kwa nini unaoga. Hakumuuliza kwa nini unaoga, kwa nini umeona woga. Hapana, alitambua vizuri. Lakini alimuuliza kwa nini, ni nani aliyekwambia kwamba uko uchi? Katika tafsiri nyingine, Bible Pastorale de Marie de Sous, qui t'a révélé que tu étais nu? Qui t'a révélé? Ni nani aliyekufunulia kwamba uko uchi? Nani alikufunulia? Traduction Fabre d'Olivette. Qui t'a donc enseigné? Oh God. Qui t'a donc enseigné? Ni nani alikufundisha? Ni nani alikufundisha? Ni nani alikufundisha? Ndio vizuri wapendwa kusoma tafsiri mbalimbali, utaenda kuelewa mambo mengi vizuri, utaelewa vizuri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jambo ambalo lilitendeka ni hili. Wakati shetani alipokuja akachukua, akaingia katika mwili, akachukua mwili wa nyoka, akaja mbele ya Eve. Kitu alichomwambia Eve ni hiki. Alimwonyesha, unaona yule pale? Unaona yule? Yule malaika yule ambaye anaitwa kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, yule malaika yule, nenda uende kwake nenda, atakufundisha, atakuonyesha kwa nini wewe ni mwanaume, mwanamke, kwa nini mume wako ni mwanaume, kwa nini umeumbwa, kwa nini upo, Mungu ni nani. Atakufundisha kila kitu. Na baada ya kukufundisha kila kitu, utakuwa kama Mungu. Hey, na hamtakufa. Yaani hayo ndio mazungumzo ambayo aliongea na Eva. Atakuonyesha, atakuelewesha Mungu ni nani. Utajua mambo ambayo yatakufungua akili, yatakufungua utu wako, macho yatafunguka, utaona mambo ya ajabu, utaelewa mambo ya ajabu. Nenda. Ndio mafundisho ambayo shetani aliyokuwa akimwambia mwanamke. Haya ndio mazungumzo ambayo shetani alianza kumwambia Eva. Nenda uchukue tunda, nenda ukachukue mafundisho, nenda akakufundishe, maana yeye ndiye anayejua, mimi sitakwambia, atakwambia yeye. Maana alijua kwamba atakachokipata huyu mwanamke na huyu mwanaume ni watakufa tu, maana wataishi, maana watapata elimu ya ajabu. Hakumwambia kwamba nenda kwa wengine mti sijui aza wa malaika wengine, maana anajua kwamba ni mafundisho mazuri, wanaweza wakapata hayo, hakuna tatizo, lakini kule nampeleka. Na ndio maana hauwezi ukatoa mtoto kwenye somo la kwanza unampeleka hadi la sita, mambo mengine somo la pili, la tatu, la nne, la tano hakupata hiyo elimu, unaenda kumpatia kwenye somo la sita. Hicho ndio kitu ambacho kiliwachanganya. Alienda kuelewa vitu, kuambiwa vitu vingine ambavyo no. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipenda kwamba Adamu aanze kwanza kuzero, aende 1 2 3 4 hadi afike huko. Hicho ndio kilikuwa kitu. Hayo ndio alikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini shetani kwa ajili ya wivu alipenda afanye hivyo. Sio mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wengine labda wanasema Mungu alijua kwamba itakuwa hivyo. Hata niseme kwanza kwa sababu watu wengine wasielewe vibaya. Mungu alijua kwamba itakuwa, maana Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Ila Mwenyezi Mungu si dikteta kama jinsi ninavyosema. Mungu anampatia mtu uhuru, anamwonyesha hiki ni kizuri, hiki ni baya. Wewe mwenyewe utana. Yeye ameshajua, ameshakwambia. Wewe mwenyewe. Wengine watasema sasa, kwa nini Mwenyezi Mungu hakumzuia? Kwa nini Mwenyezi Mungu asimwambie yule malaika, wewe usimwambie? Hayo ni mambo yetu, hayo ni mawazo yetu sisi wanadamu. Mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu kuliko kama jinsi watu wengine wanavyosema. Kwa hiyo malaika, aidha shetani huyo ibilisi ambaye amejifanya amejiingiza ndani ya nyoka, alimwambia mwanamke, nenda, huyo atakufundisha, atakwambia mambo mengi kuhusu namna gani ulivyoumbwa. Bwana yako Adamu aliumbwa namna gani, Mungu ni nani, kila kitu, na wewe utapata ufahamu, utapata ujuzi wa ajabu, na hautakufa, utakuwa kama vile Mungu. Okay. Akaondoka Eve, akaenda. Akaenda. Na ndio maana tafsiri inakwambia hapa, kita enseigner. Maana Adam, Eva alifundishwa, na hayo mafundisho aliyofundishwa Eva akaenda kumfundisha mume wake. Na ndio maana mwanamke hastahili, haruhusiwi kufundisha. Maana mafundisho ambayo Eva aliyoyapata kutoka kwa nyoka yalikuwa mafundisho mabaya, ni mafundisho ya kuharibu, ni mafundisho yanayosababisha ulimwengu uko namna hii. Na yale mayai ya Eva aliyoyapata kutoka yale mafundisho aliyopata kutoka kwa shetani yanashuka katika uzao wake wote wa wanawake wote, inashuka kidogo kidogo, kila mtu ana nusu ya hayo mafundisho. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anakataza mwanamke asihubiri. Sio kwamba mnachukizwa aidha wanawachukia, hapana. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo maana anajua. Ndio maana mwanamke hastahili kuhubiri, maana mwanamke ndiye aliyekuwa wa kwanza kumhubiri mwanaume mafundisho ambayo ni ya uongo aliyopewa na shetani. Na hayo mayai ya uongo ambayo alifundishwa yalishuka na yanashuka kwa vizazi vyote vya mwanadamu, wanawake wa kike. Huu ndio ufunuo uliopo, na nimeshafanya haya mafundisho, nafikiri unaweza ukayaona haya mafundisho nimeshayafanya. Na ndio maana tafsiri inasema kita enseigner, kwa sababu Eva alifundishwa, alionyeshwa na shetani, alafu akaenda kwa malaika ambaye ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akamwambia kila kitu. Na baada ya kumwambia, unafikiri kwamba wakati alipoona Adamu alimuona Eve yuko tofauti tayari wakati alipokuja, kwa sababu shetani asingeliweza kufanya chochote. Ingekuwa Adamu yuko pale, asingeweza kitu, asingelifanya hata kitu mbele ya Adamu, hata kuingia labda asingeliingia. Yeye nakwambia.
Na kitu ambacho mnaweza mkasema kwamba kuna ufunuo, unabii wa ajabu. Haya mafundisho labda atakuja baada ya Eva kupewa mafundisho na huyo malaika, ambayo mafundisho yanaitwa ni tunda. Baada ya kupewa tunda, mafundisho akala. Kukula ni kukubali yale mafundisho, ni kupewa yale mafundisho. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni malaika. Ndio maana Yohana Mbatizaji anasema mti usiozaa matunda mazuri utakatwa na kutupwa motoni. Sasa tatizo iko wapi ikiwa mti hauzai unakatwa na kutupwa motoni? Hapa ni mfano wa mtu, wa mwanadamu ambaye matendo yake si mazuri. Mwanadamu ambaye hatendi matendo mazuri, huyo ataenda motoni, astahili. Na ndio maana wanachukua mti, ni mtu na tunda, ni matendo, aidha ni neno na kadhalika. Kwa hiyo tunda alilokula Eve ni neno, aidha ni mafundisho aliyoambiwa. Na ule mti ambao ni wa ujuzi wa mema na mabaya ni malaika ambao wamelinganishwa na mti. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo baada ya kupewa elimu, Eve alipewa elimu, alifundishwa kweli kweli. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke aliona tunda kuwa ni njema kwa kula. Mafundisho yalikuwa mazuri ambayo ameona wow, na nzuri kuona na kufungua akili. Mafundisho, tunda ambayo inakula inafungua akili ni mafundisho ambayo umeambiwa yanakupa. Mtu anakuambia kitu ambacho hujui, wow, akili inafunguka. Aliambiwa akafunguka akili. Na wakati alipopokea mafundisho, maana yake akala tunda. Alipokea mafundisho, alifundishwa na yule malaika ambaye ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akapokea. Akala. Alipokea mafundisho, akala tunda. Alafu akachukua hayo mafundisho, akayachukua akaenda kumwelezea nani? Moto ambaye ni Adamu. Akampa mme wake tunda pia. Yaani akachukua yale mafundisho ambayo ameambiwa, akaenda kumpatia mwanamume, aiza mme wake. Angalia, njoo hiki, njoo hiki, njoo hiki. Kama jinsi unavyosoma, hauwezi kuona kwamba walikuwa na ugomvi, aiza walipigana vingine, lakini usifikiri kwamba ni rahisi Adamu moto kukubali mafundisho mwanamke alifundisha kweli kweli, ili kwamba apate, kwa sababu yeye alianza kupata ujuzi wa mema na mabaya kabla ya Adamu. Maana Adamu alikuwa yuko tu, lakini Eva tayari ameshakuwa tofauti, akili imeshapita kiasi, anakuja kumwambia angalia, pa, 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 pa. Ndipo macho yao yakafunguka. Nimeshakwambia kwa nini macho yao yamefunguka. Kitabu cha Mwanzo 3:22 kinasema, Mwanzo 3:22 nasema, kisha Mungu akasema, sababu binadamu amekuwa kama mmoja wetu. Mwanadamu amekuwa kama mmoja wenu namna gani? Kwa nini? Kwa sababu amepewa mafundisho ambayo yanahusu tu viumbe vya mbinguni, ambayo ni mafundisho yanayohusu tu viumbe vya kiroho. Ndio maana Mwenyezi Mungu kupitia Roho wake, kupitia malaika zake anasema, kisha Mungu akasema. Wakati anaposema Mungu akasema, Mungu haongei, anaongea kupitia malaika zake. Sasa binadamu amekuwa kama mmoja wetu. Amekuwa kama mmoja wetu kwa sababu ya nini? Kwa sababu amepewa ujuzi, amefundishwa mambo ambayo ni ya kiroho, mambo ni ya kimungu. Yeye ameshakuwa na ule ujuzi wa kujua mema na mabaya, kama sisi miungu tulivyo, kama sisi Mungu tulivyo. Nikisema hivyo, aweza miungu, sio kwamba nasema miungu na shetani mingine, kama ni Mungu wameshakuwa wengi ni miungu. Muelewe vizuri. Hata kitabu cha Zaburi kinasema hivyo. Ninyi ni miungu, wana walio hai, wana walio juu, lakini mmefariki, mnakufa kama wanadamu. Kwa hiyo Yaani Adamu na Eva walipata mafundisho ambayo hayakukuwa kwa ajili ya wenyewe. Yalikuwa ni mafundisho ambayo yamechungwa hapo kwa ajili ya viumbe vya kiroho. Wenda walienda haraka. Na kweli wameenda haraka kwa sababu shetani alijua hicho. Acha niwapeleke haraka, kwa sababu nikisubiri wataenda hatua kwa hatua, na hivi itakuwa vigumu mimi kuharibu kile ambacho napenda kuharibu. Acha nifanye hivi haraka, haraka sana. Hicho shetani alielewa. Na ndio kitu ambacho alikifanya. Kwa hiyo wakaenda kupokea mafundisho ambayo hayawahusu. Sio mafundisho ya wenye mwili na nyama, ni mafundisho ambayo ni mafundisho ya viumbe vya kiroho. Ndio walioyapata. Na ndio maana kitabu ambacho tumesoma kilisema kwamba ukila hayo matunda hayo, haiza hilo tunda, kati ya hizo tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, utabadilika. Kubadilika namna gani? Utakuwa na akili ambayo inakushinda. Utajua mambo mengi ambayo inashinda ufahamu, ambayo inashinda utu wako, ambayo inashinda nafsi yako. Kwa hiyo acha hivyo, maana wakati utakapopata hayo mafundisho, hayo mafundisho yatakubadilisha, na baada ya hivyo utakufa, kwa sababu hautastahimili, kwa sababu akili ambayo utakuwa nayo itashinda utu wako, nitakusababisha wewe unachanganyikiwa, utakufa tu. Na hicho ndio narudilia tena, ndio maana alikula tunda lakini hawakukufa pale pale, walibadilika, walikuwa na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nafikiri nilianza kusema kwa nini Eve aiza Adamu, kwa nini wasichukue tunda la uzima? Maana Mwenyezi Mungu hakuwakataza tunda la uzima. Tunda alilowakataza ni lile la ujuzi wa mema na mabaya. Maana ingekuwa kwamba Adamu na Hawa wangelianza kula tunda lile la uzima, wasingelikufa. Wasingelikufa. Lakini na wenyewe hawangelifika kwa hii maana shetani asingelimwambia Eve kwamba nenda ukachukue lile tunda la uzima, wende ukapate mafundisho kwa yule malaika ambaye ni mti wa uzima. Shetani asingelimwambia, maana alijua kwamba nikimwambia hivyo ataenda kula, basi hatakufa tena. Na lengo la shetani kwamba mwanadamu aharibike, akufe, atoke, atoweke. Hilo ndio sababu, na hiyo ndio sababu. Na ndio maana nilimwambia kwamba nenda upate ujuzi wa mema na mabaya, maana anajua kwamba katika ule ujuzi ataharibika. Lakini ikiwa angekuwa tayari ameshapata uzima, shetani hata asingemwambia kwamba nenda ukale mti wa uzima, kwa sababu hakungekuwa kitu kingine, maana tayari uzima ungekuwa umeshakuwa ndani yake. Na ndio maana alienda kumpeleka akamwambia kwamba nenda. Mwenyezi Mungu hakumkatalia Adamu na Eva kwamba wasile tunda la uzima. Ndani ya maandiko anasema kwamba usile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Lakini asingeliweza kula hilo tunda la uzima, maana lazima ili ule tunda la uzima, lazima unatakiwa kwanza uwe na ujuzi wa mema na mabaya ili upate akili ya kwenda kula tunda la uzima. Sijui kama inaeleweka. Na kutokana na hilo, baada ya kuwa na ujuzi, baada ya kuwa na akili, ndio maana maandiko yanasema lazima kumzuia kula lile tunda la mti wa uzima, kwani akilila ataishi milele. Hicho ndio kitu, na hiyo ndio sababu ambayo ilisababisha kwamba waweke sasa makerubi ili kulinda. Maana walifahamu, walijua baada ya kula macho yakaanza kujitupa sasa kwenye mti wa uzima, kwenye malaika ambaye ni mti wa uzima, ambaye wanaweza wakaenda kupata elimu kwa neno fulani. Maana wapendwa wasikilizaji, siri ni kwamba kuna siri inayomfanya mtu kuishi milele. Kuko formula. Sasa niseme formula, sijui niseme namna gani. Kuna siri ambayo inasababisha mtu aishi milele. Wakati Kristo anaposema kwamba utaishi au utakufa, ni hivyo. Maana katika hayo maneno anayosema kwamba utaishi, kuna formula ambayo ipo, kuna mambo ya ajabu ambayo yanatendeka katika hilo neno tu, na itakuwa hivyo. Kwa hiyo wangelienda kupata hayo mafundisho, kuambiwa ni hivi na hivi, finito, wasingelikufa. Kwa hiyo kwa kumalizia, nikupenda kusema kwamba mafundisho ambayo mmeyapata kuhusiana na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima, hayo mafundisho ambayo mmepata katika kila aina ya dini ni mafundisho ya uongo. Maana mafundisho ya kweli ndio haya ambayo ninawapatia. Mti wa uzima, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wote walikuwa ni malaika wa Mwenyezi Mungu ambao walikuwa ndani ya bustani iliyokuwa katika Edeni. Hiyo bustani haikutoka udongoni, bali ni bustani. Hiyo bustani Mwenyezi Mungu ameipanda, ameitoa sehemu katika ufalme wa moja kati ya falme zake, maana Mwenyezi Mungu ana falme za kutosha. Moja kati ya falme zake akaupeleka katika ulimwengu wa nafsi na katika ulimwengu wa kiroho. Ndivyo ilivyokuwa. Akamuumba mwanadamu akamweka humo ndani. Na miti yote iliyokuwa katika bustani hiyo sio miti ya kawaida, sio miti ile ambayo tunajua kwamba aina mbalimbali za miti tunayojua. Walikuwa ni malaika. Mti wa uzima ni malaika, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni malaika. Tunda alilokula Eve ni mafundisho aliyopewa kwa malaika ambayo inaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hilo tunda aliloenda kumpelekea mume wake ni hayo mafundisho aliyoyapata ndio aliyompa mume wake. Wakala, yani wakapokea hayo mafundisho, wakapata ujuzi. Maana mafundisho aliyoyapata hakuwa mafundisho ambayo yanahusu watu ambao wameumbwa kwa udongo, watu ambao wana damu, watu ambao wana mwili. Hapana, alikuwa ni mafundisho tu kwa ajili ya viumbe vya kiroho. Na hicho ni kitu ambacho shetani anakielewa na kijua vizuri. Na ndio maana aliwaambia nendeni kwenye malaika yule awaeleze. Wakati Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake alimkataza usiende, maana mnaweza mkafa, mnaweza kubadilika, mnaweza mkakufa. Lakini kwa malaika wengine mnaweza mkaenda. Lakini shetani alijua hicho. Hakumwambia kwamba nendeni kwa malaika ambaye ni mti wa uzima, hawaambii. Maana alijua kwamba nikiwaambia kwenye malaika wa uzima watakuwa na uzima na hawatakufa. Na hilo sio lengo ambalo alilokuwa nalo. Lengo lake ni kwamba mwanadamu haharibiki, hakufi, hapotei. Kwa hiyo hichi ndio kitu, huu ndio ufunuo. Wale wote wanaosema kwamba oh, sijui Eva alitembea na shetani wakamzaa Kaini, n'importe kwa mafundisho ya kishetani. Hamna hata haja ya kuendelea kukaa katika dini hizo ambazo zinasema mambo ambayo ni aibu kwanza mbele ya watu, mbele ya watoto, kwamba Eva alienda kutembea na shetani ili wakamzaa Kaini, wakati kitabu hicho hicho cha Mwanzo 4 kinasisitiza na kusema kwamba Adamu alilala na Eva wakamzaa Kaini. Eva akasema kwamba nimempata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Sasa inakuwa namna gani hawa wanaojiita wa manabii wa Branham kwamba oh, alitembea na shetani? N'importe quoi. Ikiwa hamna ufahamu, ikiwa hamkutumwa na Mungu, afadhali mnakaa kimya. Afadhali mnakaa kimya. Na nyinyi ndugu zangu weusi ambao mnaenda kuparamia paramia au manabii wengine ambao wanatoka sijui wapi na wapi, acheni, tokeni. Nasema kila wakati kwamba mweusi hana haja ya dini ili kuurithi ufalme wa mbinguni. Hauna haja ya dini ili kuurithi ufalme wa mbinguni. Haya mambo ninayoyaongea hapa sio kwamba nakuja kukufundisha. No, hapana, sio mafundisho. Naweza nikasema sio mafundisho, labda ni mafundisho kwa wengine, lakini kwako wewe mweusi mwenzangu, hii ni kukumbusha tu. Nakuja kukumbusha, nakuja kuambia kwamba hii ni uongo, ukweli ndio huu. Oh, kweli kweli ndio hivi. Nakuja kukumbusha. Unajua kila kitu lakini unasahau. Nakuja hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, ili nikuje kuwakumbusha kwamba yale ambao wamekuja kuwafundisha ni uongo mtupu. Ukweli ndio huu wa asili. Mungu ni Mungu. Mungu si mwanadamu. Mungu anaishi kweli kweli. Na naposema kwamba Mungu anaishi ni kama vile namshusha. Na ndio maana namalizia na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake, namshukuru kwa sababu ameniwezesha kutoa ujumbe wake huu ambao ni mgumu, lakini kwa wengi wameuelewa vizuri na wataenda kupokea vizuri na utawabadilisha na hayo mafundisho mengine ambao wameenda kupatapata. Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nanyi. Namalizia na kusema kwamba Mungu awabariki na azidi kuwapatia moyo wa kuendelea.
Na nyinyi ndugu zangu, zidisheni kabisa kuambia watu waje, waonyeshe kwamba kuna kijana mwingine ambaye anaongeaongea kwenye YouTube, msikilize kwanza. Wakuje kusikia, waone wenyewe na wasikilize. Huenda kuna mambo mengine ambayo yatawajenga. Hauwezi ukakubaliwa na watu wote, lakini kuna baadhi, na lengo sio kwamba watu wote wakubali haya maneno. Usijisikie vibaya wakati watu wanaposema kwamba imani sijui inatumiwa na shetani na ni antichrist na vingine. Isikupatie tatizo. Wewe ambao unaamini haya, fanya hivyo. Mwenyezi Mungu anakupenda. Hauko nafasi mbaya. Umechagua ni chaguo nzuri, kwa sababu mafundisho yanayotoka hapa, kwa uweza wangu mimi binafsi imani, siwezi nikasema kitu na sijua hata kitu. Haya ni mambo ambayo yanatoka juu ili upate kujua ukweli wa mambo. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena.